Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Kwihaya maarufu Manguzo ametekeleza ahadi yake ya shilingi milioni 4,500,000 alizoahidi wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa jengo la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Hii inafanya jumla ya fedha yote iliyoahidiwa na wadau mbalimbali wakati wa harambee hiyo kufikia zaidi ya shilingi milioni 50.
Hao nao ni wakina Kwihaya wadogo wadogo. Tuendelezeni kukijenga chama ili tufikie malengo tuliyojiwekea katika kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Tukutane kwa balozi.
Sabana oye! Unajua mimi nimesema huyu bwana nimempenda kwa sababu siku ile sisi ambao tulikuja kama wageni rasmi alifanya kitu cha tofauti. Mimi nikasema huyu bwana kwanza, mimi Busigasore sikumjua. Unajua hivi mtu akasema mimi natoa milioni 10 ni mchezo? Milioni 10 ni mtaji. Wewe mzee ukatoa milioni 10. Wewe tena mwana, hebu nenda ukamsalimie bwana kwa niaba ya MNEC. Amefanya kazi kubwa sana, lakini bado hajaishia hapo. Ameleta tena na mambo mengine. Utasema huyu mtu ni wa namna gani? Hata kama ungesema huyu anatafuta nini? Wanatafuta nini? Kwani mtu anaweza akatoa, lakini si mambo ya nini ni baadaye. Mambo ya nini huwa ni baadaye, lakini huwa tunaangalia leo. Sisi chama tunaangalia nini? Leo. CCM oye! Kwa ndugu zangu wapendwa, mimi nisiwapotezee muda. Ninaomba salamu za MNEC, Mheshimiwa Kwihaya mpendwa wenu, ambaye nyinyi mmeniambia kumbe imeonekana Kwihaya bado anahitajika mahali hapa. Aje afanye kazi, kuna jambo la kufanya, si ndio eh?
Ndio.
Sasa ninaomba mninyoshee mikono kuniashiria kwamba nimfikishe salamu kwa mpendwa wenu na mtoto wenu Kwihaya.
Anajitolea kwa sababu anawapenda wananchi wote. Ndio maana nimesema hivyo kwa sababu moja, yeye amekuwa sio mtu wa kutoa sehemu anayoishi tu, amekuwa akionekana katika nchi hii ya Tanzania sehemu mbalimbali akijitolea. Hiyo inamaanisha kwamba yeye ni mtu wa wito, ana wito na kusaidia wananchi na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli tuseme tu kwamba wewe kama mwakilishi wa Kwihaya tunakuomba kamwambie wanakwimba wamefurahi sana sana kwa kazi aliyoifanya katika siku ya leo, lakini pia wanafurahishwa sana na jinsi anavyojitolea sehemu mbalimbali, haijalishi kwa chama tu, anajitolea katika mambo mbalimbali yanayosababisha maendeleo. Tunaona juhudi zake katika misikiti, tunaona juhudi zake katika mashule, tunaona juhudi zake sehemu mbalimbali anajitolea. Kwa hiyo mwambie aendelee na moyo huo, ndio Mwenyezi Mungu anapenda watu wa namna hiyo, na sisi tunaendelea kumwombea katika wilaya ya Kwimba. Asante sana.
Hili ni jengo la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Miongoni mwa wadau waliowahi kuchangia jengo hili ni pamoja na mbunge wa jimbo la Kwimba Mheshimiwa Shanif Mansuri ambaye alitoa shilingi milioni 4,500,000.
Na ninavyoongea hivi, Mheshimiwa mbunge naye pia aliahidi kutoa shilingi milioni 4,500,000, tayari amekwisha zitoa, zipo kwenye akaunti. Kikao kilichokaa asubuhi kimeziombea pesa hizo ambazo zilitolewa na mkuu wa wilaya shilingi milioni 1, Mheshimiwa mbunge shilingi milioni 4,380,000, kuna mheshimiwa mwingine ambaye yuko TAMISEMI alitoa shilingi milioni 1, Mheshimiwa Sabana Salija ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya. Tumepokea ahadi aliyekuwa mgeni rasmi anaitwa Leonard Kwihaya Mahenda, aliahidi kuchangia shilingi milioni 4,380,000, lakini yeye amechangia leo shilingi milioni 4,500,000. Lakini mwingine ambaye aliwaahidi alikuwa ni Masengo Busigasore, aliahidi shilingi milioni 10, akatoa kesho shilingi milioni 4, leo ameongeza shilingi milioni 2 na ametoa bendera kwa ajili ya mashina, kata pamoja na matawi yote na bendera 10 kwa ajili ya wilaya.
Katika mradi huu ambao tumeanzisha vibanda 15 na tayari tumeshafikia hatua hii, Niwapongeze sana wafanyabiashara wa wilaya ya Kwimba waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mradi huu unaukamilisha. Lakini vile vile nimpongeze mbunge wa jimbo la Kwimba Sharifu Mansuri kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 450,000 kuhakikisha kwamba kuunga mkono juhudi hizi za ujenzi wa vibanda hivi 15. Lakini vile vile niwapongeze watendaji wa kata na vijiji katika wilaya hii ya Kwimba, hasa waliochangia, walioguswa katika mchango huu. Lakini mwisho nimpongeze tu mneki wa taifa ndugu yangu Kwihaya kwa kuguswa kuhakikisha kwamba anaungana na sisi wanakwimba katika mradi huu ambao tumeuanzisha Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 450,000. Kwa kweli ni mchango mkubwa sana ambao tunamuomba Mheshimiwa Kwihaya sasa aendelee kutuunga mkono, maana tuna mpango mwingine mkubwa kuhakikisha kwamba tunajenga ukumbi mkubwa wa kisasa ambao utakuwa unaingiza mapato kwenye chama chetu.
Kwanza wenyewe tayari wameshaanzisha kazi ya ujenzi, na ndipo alipopata msukumo wa kuona kwamba akasema mimi mabati yote yote kabisa nitatoa kama Kwihaya, na kweli alifanya hivyo, na leo tena amekuja. Lakini bado amesema leo mimi kanituma, amesema ataendelea kuwa pamoja nao.
Kutoka hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba mjini Ngudu, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.